Ambacho Mungu anataka kufundisha leo. Kwa hiyo, katika habari ya kuabudu kwanza ilikuwa ni lazima kwenda kumwabudu Kristo, sio kwa hiari vile wanavyotaka, sio vile wanavyopanga wao. Ilikuwa ni lazima kwamba hii siku ni ya ibada, basi lazima tuende tukakusanyike kwenye kusanyiko takatifu. Na ndio maana nasema hata kama ni bibi harusi, hata kama ni bwana harusi, atoke kule ndani, avue suti zake zote, avue na shera zake zote, alafu aje mahali hapa sehemu ya kuabudu. Maana ilikuwa ni kitu cha lazima.
Wakati mwingine uwe na imani iliyozidi.
Amen.
Maana unaowahubiri wao kwanza hawana imani, alafu na wewe unakuta huna imani, ndio vyote inakuwa zero sasa, hamna lolote.
Amen.
Na kuapisha kama unahubiri, kwanza ujue unayemhubiri ni nani, kwamba ana uwezo wa kutetea, kwamba ana uwezo wa kufanya. Ndio ukisimama hapa sio kucheka. Kueleza watu kweli na kuwafundisha wamjue Kristo. Full stop.
Sana. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Kwa cha kwanza unataka kumwabudu Mungu ukijua ni baba yako. Cha pili ukijua ndiye aliyekuumba, sio vingine. Na kwanza huo unajua kabisa kwamba unamwabudu kwa sababu yeye ndiyo Mungu wako aliyekuumba, sio kwa sababu nyingine. Kwa sababu ukimwabudu kwa sababu nyingine, kuna wakati ile sababu itakapokufa utaona Mungu hana nguvu wala hana uwezo.
Amen.
Siku moja nikawa kwa baba yangu, kwa maana ya mchungaji Peter Majasi Mbarazi, basi nikawa niko kwenye fundisho kama namna hii, nikawaambia miongoni mwa kitu ambacho warokole tunakosea ni kuishi bila miujiza ya Mungu kwenye familia zetu. Unajua, kama haujui kukutana na miujiza ya Mungu kwenye familia yako, kuna wakati utafika utamuona Mungu ni kama mtu wa kawaida sana.
Mimi niko chooni. Kwa sababu shule ni jambo la hiari, lakini sio ibada. Maana ibada ni kumwabudu Mungu aliyekuumba. Maana unamwabudu Mungu aliyekuweka chini ya jua. Lazima uwe na heshima na adabu
katika kumwabudu yeye, sio vile unavyotaka wewe. Unanisikiliza vizuri, mtu wa Mungu?
Amen.
Na kama umeyafanya makosa haya leo, neno la Bwana linakuonya uanze kubadilika.
Ibada hatuabudu vile tunavyotaka, wala ibada hatufanyi kwa matakwa yetu.
No, ni kitu ambacho kimenyoka hivi. Ndio maana ukitaka